Happening subsequent to that and in the current circumstances has to come with higher values. It is only an audit that can ascertain the veracity of some of these claims.
Na mrengo wa kisiasa wa Tangatanga unaojumuisha wabunge kutoka magharibi mwa nchi umeitaka serikali kuu kuwachukulia hatua wote watakaopatikana wamehusika kwenye ufujaji wa fedha zilizokusudiwa kusaidia kwenye vita dhidi ya janga la korona. Wabunge hao wanasema inasikitisha kuona watu wachache wakijitajirisha kutokana na fedha zilizostahili kuokoa maisha ya Wakenya. Walizungumza haya hii leo walipokongamana nyumbani kwake mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kuendeleza ajenda za naibu rais William Ruto, wakitumia nafasi hiyo kurusha mizinga kuhusu ufisadi katika wizara ya afya, hususan kupotea kwa fedha za kupambana na korona.
Sasa wameanza kusema kwamba they are going to cut their funding kwa ile health sector ambayo wamekuwa wakifanya miaka hii yote. Kwa hivyo I still remain that Honorable CS Mutahi Kagwe, smell the coffee, swallow your pride and step aside. Na naambia Director of Public Prosecution afungulie hii watu mashtaka.
Minister wa Health anaitwa Mutahi Kagwe, kwa sababu pesa imeibiwa akiwa waziri, achukue political responsibility, atoke kwa ofisi ndio upelelezi ifanywe vizuri.
Saibu ambaye Mheshimiwa Uhuru anapitia sahihi, kama angesikia wasia wetu, hatungekuwa mahali tupo wakati huu ambapo kaunti zinahitaji pesa na pesa haijafika hapa, ila sisi watu wa bunge la taifa tushapeana pesa ikuje, lakini kizungumkuti ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga.
Na msimu wa kuhama kwa Nyangumi umewavutia watalii wengi katika eneo la Watamu ili kushuhudia tukio hilo ambalo hushuhudiwa kila mwaka kwenye bara Hindi. Msimu wa kuhama kwa wanyama hao ambao hushuhudiwa kati ya mwezi Julai na Septemba umeshuhudiwa mwaka huu kukiwa na idadi ndogo ya watalii wa kigeni kutokana na janga la korona ambalo limeendelea kutikisa sekta ya utalii. Mwanahabari wetu Agnes Gakunga na taarifa hiyo.
Ni msimu wa Nyangumi kuhama na tukio hili limewavutia wengi hapa Watamu, kaunti ya Kilifi, kushuhudia maajabu ya ulimwengu. Ingawa msimu huu umewadia wakati ulimwengu unakabiliana na janga la virusi vya korona, watalii ambao wengi ni wa Kenya wamefika katika eneo la Watamu kushuhudia viumbe hawa wa majini wakihama.
We've just experienced one of our whale watching trips today. The humpback migration comes through across the coast of East Africa every year in July, August and September, which is one of the low seasons here. It's actually winter on the coast, and it's not normally a very busy time. But because of the whales offering something that's completely unique and very unusual, we've got guests coming here and providing an income to the local market and to the local people at a time when we wouldn't normally be busy.
Ni mandhari ya kupendeza na ambayo sekta ya utalii humu nchini hujivunia. Kila mwaka Nyangumi huhama kutoka Ulaya kutokana na baridi kuingia pwani ya Afrika Mashariki mahali kuna joto ili waweze kuzaana.
We saw a mother and a cub, and it's exciting. I can tell you the anxiety that was created until we saw these animals. It's really nice. So I want to encourage Kenyans to come to Watamu and see the migration of the humpback whale. And also it's going to be difficult. You need patience. But I can tell you, when you see it, you see how huge this animal is.
Msimu wa kuhama kwa Nyangumi hushuhudiwa kati ya mwezi Julai na mwezi Septemba, sambamba na kivukio cha nyumbu kutoka hifadhi ya wanyama ya Serengeti nchini Tanzania hadi katika hifadhi ya wanyama ya Masai Mara humu nchini. Idadi ya Nyangumi wanaohama mwaka huu imeongezeka, lakini idadi ya watalii imepungua ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.